Madhara mengine ambayo utakutana nayo wewe kama mwanamke pale ambapo utakuwa haupo vizuri kiuchumi, yaani una kansa ya mfuko, itakupelekea kuweza kuishi maisha magumu wewe pamoja na familia yako. Wanawake wengi wamekuwa sasa hivi wanaachiwa mizigo na kuwa masingo madha, kitu ambacho kinawafanya wanakuwa na maisha magumu, watoto wanaishi maisha magumu, wanakosa elimu, wanakosa vyakula ambavyo vitawaletea afya na kuwa watoto wa mtaani. Sasa wewe mwanamke ukiwa una kipato chako wewe mwenyewe na umeachwa na mume wako au wewe ni single mother, inakuwa ni rahisi kuweza kuishi maisha mazuri wewe pamoja na watoto wako, wakapata elimu, wakapata afya nzuri na wakaishi maisha mazuri, kwa sababu tu wewe mwanamke unaingiza kipato chako mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye bado hujaolewa, hakikisha unatafuta kitu cha kufanya ili kuweza kuiokoa kesho yako. Lakini wewe ambaye upo kwenye ndoa, hakikisha pia usimtegemee mume wako kwa 100%. Tafuta kitu cha kufanya ambacho hata leo akiwa hayupo, basi itakusaidia kuweza kuendesha familia yako na ukaweza kuishi maisha mazuri. Share video hii na mwanamke mwingine ajifunze.